Na mtazamaji wa Ayoma TV, kama ambavyo tunafahamu bado timu mbalimbali zinaendelea kufanya usajili kwa ajili tu ya kufanya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kuna ambazo zinatarajia kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, nikimzungumzia ya Simba Sports Club, Young Africans, Azam FC pamoja na Geita Gold. Na timu nyingine ambazo pia zitashiriki ligi kuu bado zinaendelea kufanya usajili kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba kile ambacho wapenda soka, wadau wa michezo wanakitarajia msimu ujao basi wanakipata, hususan burudani, hususan vipaji vya mpira, performance mbalimbali, zile kanzu za hapa na pale pia zinatarajiwa na wapenzi wa soka. Ili kufanikisha hilo, usajili bora unahitajika katika hilo, kuangalia nani anayefaa, nani hafai, kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwenye nafasi zote za wachezaji uwanjani. Lakini kwa upande wa Simba wameendelea kuboresha kikosi chao kwa matumizi ya mechi za kimataifa, lakini pia za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ukizingatia hakuna walichoambulia katika msimu ulioisha. Kwa hivyo wana hasira kana kwamba wanataka kurejesha makali yao, wanataka kurejesha taji la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na kufika nusu fainali klabu bingwa na hata fainali. Hivyo hivyo the same kwa Azam, Geita Gold pamoja na Young Africans wameendelea kufanya usajili. Lakini leo tumeshuhudia Simba Sports Club wakimshusha beki wa kati Mohamed Ouattara kutoka Al Hilal ya Sudani, mchezaji mkubwa sana ambaye ana profile kubwa, ambaye ametoka timu kubwa. Tukizungumzia Al Hilal ya Sudani ni moja ya timu kubwa sana ambazo watu wanazifuatilia. Je, usajili huu unakuja kuinufaisha Simba kwenye michuano ya kimataifa na ile ya ndani? Lakini je, Pape Ousmane Sakho endapo ataondoka, kwa sababu mpaka sasa kuna taarifa kwamba Wydad wanamhitaji pamoja na Raja Casablanca. Simba wanauhitaji sana, lakini pia Sakho anaangalia ofa ipi itakuwa nzuri. Je, atatamani kubakia au viongozi wa Simba nao watapandisha dau ili kumbakisha ndani ya club? Mashabiki wanampenda. Kumbuka amefunga bao bora la mwaka zuri kwa upande wa Afrika, si kitu kidogo. Acha timu ziendelee kupigana vikumbo, zipige hodi, zimng'ang'anie. Tuko na GIFT MACHA atueleze tu umuhimu wa Sakho ndani ya kikosi cha Simba endapo ataendelea kuwepo, lakini kuondoka kwake kutakuwa na pengo kiasi gani? Mohamed Ouattara beki wa kati yupo ndani. Gift, habari yako?
Salama, uko vizuri?
Niko vizuri, asante. Mzima?
Niko fresh.
Tumeshuhudia Sakho akiibuka mshindi wa goli bora la mwaka kwa upande wa Afrika. Pengine pongezi zielekee wapi kwanza mpaka sasa?
Cha kwanza pongezi binafsi ni kwa mchezaji kwa sababu ukiangalia aina ya goli ambalo alilifunga si magoli ambayo yanafungwa mara kwa mara hasa kwenye mashindano ya CAF. Labda kitu kingine ambacho watu hawajajua ni kwamba goli hili bora la mwaka la CAF limeshirikisha mashindano yote ambayo yaliandaliwa na CAF, ikiwemo kombe la shirikisho Afrika, ligi ya mabingwa Afrika, lakini AFCON ilifanyika mwaka huu mapema pale nchini Cameroon, lakini pia na zile mechi nyingine za kufuzu. Kwa hiyo ni mashindano mengi ambayo magoli yake yametazamwa na kuona ni lipi ambalo linaweza kuwa goli bora. So ushindani kwenye eneo hili ulikuwa ni mkubwa. Inawezekana kwenye ligi mbalimbali ya magoli yanafungwa, lakini kwenye mashindano ya CAF ni goli ambalo halifungwi mara kwa mara kwa sababu ya ugumu wa mashindano yenyewe. Kwa hiyo ukiangalia Sakho amefunga ili goli kwenye mechi ya kombe la shirikisho. Ni mashindano ya pili kwa ukubwa kwa ngazi ya club barani Afrika, lakini ilikuwa ni kwenye hatua ya makundi. Hatua ya makundi tunajua inakuwa na timu 16 bora tu ambazo zipo barani Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona ni goli ambalo amelifunga kwenye michezo ambayo ilikuwa ni mikubwa, lakini ilikuwa ni migumu kiasi gani. Aina ya goli, namna ambavyo alivyolifunga, ukiangalia haikuwa ni goli ambalo limetokea tu, unaona tangu mpira unakuja alikuwa ni mtu ambaye ameona nini ambacho anakifanya, alishaamua ni nini ambacho anakifanya na akaenda kukifanya kwa usahihi. So kwanza unampongeza Pape Ousmane Sakho kwa kile ambacho amekifanya na kufunga goli bora la mashindano. Pili, unawapongeza alimpa pasi Shomari Kapombe kwa namna ambavyo aliweza kumsoma, aliweza kuona kwenye box kuna possibility ya kuweza kupatikana kwa goli na kwenda kutengeneza mpira. Lakini tatu, unaipongeza klabu ya Simba kwa sababu ndio klabu ambayo ilimuona na ikaona ni mchezaji ambaye anaweza akaja na akafanya kitu. Na so far ameweza kujitahidi kuwa hakuwa na msimu mzuri sana kwenye mashindano ya ndani, lakini kwenye michezo ya kimataifa tuliona Alikuwa na mchango wake mkubwa. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema pongezi zinakwenda kwenye maeneo hayo matatu, lakini hususan asilimia kubwa ni kwa mchezaji mwenyewe kwa kile ambacho aliweza kukiachieve.
Turejee nyuma kidogo, mechi za mwisho takriban kama mechi tatu hivi, kocha Matola akiwa ndo kocha wa timu ya Simba alimtumia kwa nafasi tofauti na akaonyesha kile ambacho anacho tofauti na uwepo wa Pablo. Sakho anakuwa mtamu hasa akicheza nafasi gani?
Akitokea pembeni anakuwa mzuri, lakini anahitaji kupata uhuru wa kuingia katikati, kwenda kuongezeka kwenye eneo la kushambulia. Na unamuona akili yake na ushapu wake anapokwenda katikati. Ukiangalia moja ya goli alifunga kwenye uwanja wa Taifa hapa, nadhani ilikuwa dhidi ya Mtibwa, ile 1-2 ambayo aliigonga na kwenda kufunga, unaweza ukaona namna alivyokuwa shapu kwenye maamuzi. So far akitokea pembeni mimi naona anakuwa ni mzuri. Akicheza nyuma ya striker sio mbaya, lakini anapotoka pembeni kwanza anakuwa na eneo kubwa la kujidai, lakini ana kasi nzuri, lakini pia anapokimbia kwenye zile nafasi za katikati ya mabeki huwa tunaita half space, anakuwa ni mchezaji hatari sana na anakuwa na delivery nzuri. So mi naona bado ni mchezaji mzuri akitokea kuchezea pembeni.
Tumeshuhudia baada ya jana kuchukua tuzo hiyo ya goli bora la mwaka kwa upande wa Afrika, baadhi ya timu zimeendelea kuonyesha nia ya kumtaka. Kuna Raja Casablanca pamoja na Wydad. Hizi timu mbili na nyingine ambazo bado hatuzifahamu, unaona nafasi ya Sakho akiendelea kusalia Simba kufanya mazuri au pengine aendelee na safari ya timu ambazo zinamhitaji?
Na kabla ya Raja na Wydad tayari kulikuwa kuna ofa kutoka Al Hilal ya Sudan, ilikuwa tayari imeonyesha nia na kwa taarifa nilizonazo ni kwa dau ambalo ni kubwa, lakini mchezaji mwenyewe pamoja na wakala wake hawakuwa na interest ya mteja wao kwenda kucheza Sudan. Wao wana sababu zao na target zao. Determination ya wakala pamoja na mchezaji mwenyewe anatamani kuona akipiga hatua akienda kucheza ligi labda za Ulaya. Kwa hiyo anaona kuna sehemu ambazo anaona kama si njia sahihi kwa mchezaji kumpitisha kuelekea kwenye safari yake. Lakini la pili ni ile ambalo limetokea Morocco. Hili kwanza limethibitisha ukubwa wa zile tuzo za CAF na kile ambacho alikifanya Sakho kiliweza kuonekana zaidi. Aina ya goli ambalo amelifunga halifungwi tu na mchezaji wa kawaida hasa kwenye mashindano makubwa. So imemwongezea thamani, lakini pia ikavuta hizo interest za watu wengine. Kwenye tuzo kama za jana, wachezaji wengi ambao wamekwenda ni wachezaji ambao wengi tayari washapiga hatua. Ukiangalia wengi wanacheza Ulaya, lakini hata wengine ambao walikwenda, ukiangalia mtu kama El Shenawy ameshinda mchezaji bora wa klabu kwa ndani ya bara la Afrika. Lakini ukiangalia mtu kama Gabadinho Mhango alikuwa ambaye anashindania goli bora pia na Pape, yeye anacheza Afrika Kusini, tayari ni sehemu ngumu kuweza kununua mchezaji. Kwa hiyo kwenye ngazi ya vilabu ambavyo wametoka, sehemu ambayo timu zile kubwa za ukanda wa Afrika ya Kaskazini zinaweza zikaonyesha interest na kumpata mchezaji, pengine si kwa ugumu ambao labda wangeenda kuupata kama kumtaka mchezaji kutoka kwenye hizo ligi nyingine, ni klabu ya Simba. So wameona ni mchezaji ambaye anaweza akaongeza kitu kwenye timu zao, lakini ni mchezaji ambaye profile yake inajieleza kwamba amekuwa na performance nzuri kwenye mechi za kimataifa na hata Simba walimnunua kwa sababu hiyo. So ni interest ambazo haziwezi kushangaza sana kwa sababu ya ukubwa wa matukio ambayo yamepita hapa katikati, lakini pia na performance na umri wa Sakho mwenyewe. So sitashangaa kuona moja ya klabu hizi ikimchukua, lakini ni mwendelezo pia wa kuonyesha namna ambavyo performance ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa yamekuwa ni fursa kwa wachezaji kuweza kupata nafasi. Tuliona Luis Miquissone akiuzwa mwaka jana kwa record, pengine hajawahi kuuzwa mchezaji kutoka ligi ya Tanzania kwa hela hiyo, lakini tuliona pia Chama akienda Berkane, tuliona pia Tuisila Kisinda akienda RS Berkane. So imeonekana ni fursa kwa klabu zetu hasa zinapokwenda kucheza kwenye mashindano ya CAF. Sakho ni aina ya mchezaji ambaye anawezekana bado kuna kitu tunatamani ukiona kwake hatujakiona, lakini akili yake, focus yake, unaona ni mchezaji ambaye ana target kufika sehemu, na siku moja pengine tutakuwa hapa tutakuwa tunashangaa kwamba huyu Sakho si alicheza Simba, leo yuko hapa. So ni determination na akili ya mchezaji mwenyewe.